Ugonjwa wa ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi hapa nilimsikia mheshimiwa mmoja akiongelea kuhusu kwamba ishara zinazoonyesha za wafadhili kusita kutoa misaada ambayo kwa kiasi kikubwa inatusaidia katika sekta hii ya kuwahudumia wenzetu wenye maradhi haya ni kiwango ambacho ni kikubwa sana, jambo ambalo mazingatio tunaopaswa kuwa nayo kwa sasa ni kuona umuhimu kama taifa kuanza kuona jinsi gani ya kufanya kuweza kukabiliana na hali hii. Mheshimiwa, kila siku zinavyokwenda mbele, masharti ya wahisani wetu yanazidi kuwa makubwa. Masharti yanapozidi kuwa mengi na makubwa na mengine yanakuwa hayatekelezeki, ni fundisho tosha la kutufundisha sisi kuona sasa kidogo tunachokipata, kuangalia maeneo muhimu. Na kati ya maeneo muhimu ni maeneo yanayogusa uhai wa watu moja kwa moja. Eneo hili la wagonjwa wa ukimwi ni eneo ambalo kwa kiasi fulani tumepata mafanikio ya kupunguza maambukizi mapya kutokana na msaada mkubwa wa kifedha ambao wahisani wetu walikuwa wanatusaidia. Lakini kutokana na hii hali ambayo imeanza kuonekana, masharti kila yanavyozidi kuongezeka yanatishia juu ya fungu hili la kusaidia wenzetu ambao na wote hakuna anayejijua lini litamkuta hili. Kwa hivyo kama kuna maeneo ambayo tunapaswa kuyazingatia sana ni kuangalia namna gani tutaweza kukabiliana na tishio la wafadhili wetu kuacha kutusaidia katika mambo mazito na muhimu ya uhai ya wananchi wetu na sisi wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, angalizo langu ni kwamba naomba serikali kupitia Wizara ya Afya katika mipango yake sasa ijielekeze zaidi kutathmini maeneo haya ambayo kwa kweli yanasononesha na yanatishia sana. Mheshimiwa Spika, nataka niongelee suala la pili ambalo ni kuhusu Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Spika, asubuhi ya leo niliuliza swali kuhusiana na namna Zanzibar tunavyonufaika na misaada kutoka FIFA. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu na wote tunafahamu kwamba Tanzania ni taifa moja na masharti ya taasisi zile, Shirikisho la Mpira Duniani FIFA na CAF, yote kati ya masharti yao ni kwamba hawatambui, hawawezi kupokea nchi mbili kuwa wanachama wa taasisi zile. Na hili lilitokea mwanzoni mwa miaka miwili iliyopita pale Zanzibar ilipobahatika kujiunga na wanachama wa CAF kwa jitihada kubwa zilizofanywa na mapenzi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kusaidiana na washirika wa kimichezo hadi kuifanikisha Zanzibar kuingia katika wanachama wa CAF. Lakini kwa bahati mbaya haikuchukua zaidi ya miezi minne, Zanzibar ikaondolewa katika wanachama ule kwa masharti yale yale kwamba haiwezekani taifa moja likawa na wanachama wawili. Kwa hivyo hayo ni masharti ya katiba zao na sisi hatukuwa na la kufanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hapa ninaloongelea ni kwamba asubuhi jibu nililolipata kwamba ZFA ni sehemu ya TFF si sahihi, na kama ni sahihi naomba Mheshimiwa Waziri tafadhali aje aliweke sawa jambo hili, nione uhalali wa jambo hili, kwa sababu kama nilivyosema na narudia kusema, Wizara ya Habari na Michezo wa Tanzania ni wizara inayohusika na upande mmoja wa Muungano, kama ilivyo Zanzibar Wizara ya Habari na Michezo ya Zanzibar. TFF ni chombo cha mpira wa Tanzania bara na Zanzibar iko ZFA. Kwa hiyo linapokuja suala la misaada kutoka nje ya kimichezo kupitia FIFA, inapoingia TFF, kama kuna kilichowahi kwenda basi ilikuwa ni huruma TFF. Lakini hakuna mfumo maalum wa kuona upande wa Zanzibar ambaye si mwanachama wa FIFA wala CAF anafaidika vipi na fungu la mgao kutoka FIFA. Hili ni suala ambalo ningeiomba sana serikali iliangalie kwa umakini, tusije tukazalisha kikero cha hovyo katika muungano, kwa sababu masuala ya michezo ni sekta inayogusa vijana wengi, na kama tunavyojua vijana wana mihemuko mingi. Leo kuliacha jambo hili ambalo taarifa zipo, kwa mfano sasa hivi tunatarajia kama hazijaingia zitaingia muda wote $1.25 billion msaada wa FIFA kwa Tanzania. Katika hili kabla haujafika huo mgao, Ningependa kutoa mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Waziri, waangalie kupitia wizara yake na Wizara ya Michezo ya Zanzibar ni namna gani kale kasungura cha michezo ambacho kinatolewa na FIFA kwa nchi ya Tanzania, na Tanzania kijijua ni nchi yenye muungano wa nchi mbili vile vile. Kwa hivyo hili jambo liwekewe mfumo maalum ili Zanzibar tuone tunanufaika vipi kupitia FIFA. Mheshimiwa, hili ni jambo muhimu na ni jambo ambalo limekuwa na malalamiko makubwa kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia namna gani moja kwa moja, isiwe ni kwa bahati mbaya. Leo ukiongelea habari ya msaada wa FIFA kwa Zanzibar, siku zote jibu limekuja ni tulisaidia uwanja wa Gombani kuweka nyasi. Hilo tu, kuweka nyasi uwanja wa Gombani imekuwa ni slogan ya kuonesha kwamba ilitosha kwa Zanzibar kufaidika na misaada ya FIFA. Hiyo sio sahihi. Tungeweka mfumo ambao hautakuwa na mgongano wa kujua katika kinachopatikana kutoka FIFA, wao Zanzibar moja kwa moja kifungu chao at least kitakuwa ni hichi, na tuondoe huu mgongano ambao siuoni umuhimu wowote wa kuweza kuja kufikia hadi ya kuwekwa nayo ikaonekana ni kero ya muungano. Mheshimiwa Spika, nadhani hilo limeeleweka. Mheshimiwa, jambo la mwisho na la kwa umuhimu sana, hapa kuna jambo linazungumzwa, lakini mara nyingi wabunge wamekuwa wakilizungumza kana kwamba ni jambo la utani na ni jambo ambalo linachukuliwa utani utani. Mheshimiwa, suala hili la tohara kwa wanaume, nilichomsikia mchangiaji leo akisema madhara yanayopatikana kufikia kensa sio jambo la kulichukulia utani tena, ni jambo la kuchukulia serious, kwamba kwa sababu hilo jambo linagusa kila maisha ya mwanadamu. Sio jambo la kusema hapa tukawa tunadhani tunacheka. Kama leo kuna gonjwa, mimi nilidhani labda ni kupunguza chachu ya mambo fulani, lakini sasa kuna gonjwa la hatari la kensa ambalo linapatikana kutokana na wanaume ambao hawajafanyiwa tohara. Hilo sio jambo la utani tena. Ingekuwa mimi, ushauri wangu akina mama wa Tanzania wananisikiliza, ningewaambia wawagomee wanaume wowote ambao bado hawajakubali kufanyiwa tohara. Wawagomee kabisa, ambie kama bila tohara hilo jambo haiwezekani, no. Ya, kwa sababu leo unaenda kumuoa mke
Mheshimiwa Khatibu, sio fitna hiyo?
hapa. Mheshimiwa, sio fitna, kwa sababu leo mtu anaenda kumuoa mke, kesho amegombana na muacha, wewe unaenda kuoa tena. Kumbe yeye alikuwa na tatizo hilo kutokana na maradhi ya kujitakia. Na nimewambia mara nyingi wanaume ambao bado wako na tatizo hilo, tuulizeni tunafaidika vipi sisi ambao tulibahatika mwanzo kujaliwa kuwa na tohara. Sasa leo limekuja sio faida pekee, bali ni madhara makubwa ambayo yanatokea kiasi ambacho kuwapatia ndugu zetu kensa. Kwa hiyo mheshimiwa, tusichukulie utani. Kama kuna ugonjwa mkubwa ambao dada yangu asubuhi ameutaja pale, hili jambo labda lazima tuwe serious ya kuona kwamba hili suala ni muhimu ya tohara ya wanaume wote. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nasema asante sana na nashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.